KTN.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amevuliwa wadhifa wa naibu kiranja wa wachache katika bunge la Seneti kufuatia mabadiliko ambayo yametangazwa bungeni siku hii ya Alhamisi. Spika wa Seneti Amason Kingi aliliarifu bunge kuwa alipokea barua kutoka kwa kiongozi wa wachache Stewart Madzayo iliyotaja kuhusu kuondolewa kwa Sifuna na kuchaguliwa kwa seneta wa Migori Eddie Oketch kuchukua nafasi hiyo. Mwanahabari Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Ni uamuzi uliomvua Edwin Watenya Sifuna madaraka ya naibu kiranja wa wachache katika bunge la Seneti. Sifuna kwa upande wake aliujibu uamuzi huo kwa kuwashukuru maseneta wa pande zote mbili za bunge kwa ushirikiano waliompa wakati alipokuwa akihudumu katika nafasi hiyo, huku akimhongera mrithi wake Seneta Eddie Oketch.
I don't know what else these people can take. I think there is a Bible verse, Honorable Speaker. It is Jesus who said, when somebody takes your coat, give them even the shirt. Give them even the shirt. I want them to come for my shirt. I am prepared, Honorable Speaker. I take this opportunity to very humbly thank the leadership and the members of the minority side for the cooperation that they've given me. Even the majority side, for the cooperation that they've shown me in the time that I have been deputy whip. I congratulate my young brother, the Honorable Senator from Migori.
Hata hivyo, hatua hiyo ilizua hisia kali kutoka kwa baadhi ya maseneta wanaoegemea muungano wa Azimio waliopinga mchakato uliotumika kufanya mabadiliko hayo.
And you remember also that the ODM that is effecting this change had formally written notifying that they wanted to remove themselves from the coalition. So they are no longer members of Azimio coalition. But nevertheless, when it suited them, they called a meeting of Azimio coalition. So we are not insisting on Sifuna remaining as a whip, but we are concerned that a House of Parliament can be micromanaged by State House.
And Sifuna, I want to encourage you and tell you, even being removed in that position gives you better opportunity to continue fighting for the citizens of this country.
Maseneta wengine akiwemo Seneta Richard Onyonka walieleza wasiwasi wao wakidai kuwa bunge linaendelea kupokonywa uhuru wake kutokana na kile walichokitaja kuwa kuingiliwa na serikali kuu.
We are going to join forces with those people who are in the like-minded who are in UDA to join us so that we can take over the house and run the house the way it is supposed to be run.
The Senate and the National Assembly have been castrated. There's nothing. Napiga bunduki, hakuna risasi. People are called, they are taken to State House, and they are basically managed from there, and they come to the Senate and the National Assembly.
But President William Ruto, for heaven's sake, you are doing many wrong things in this country, but leave Parliament alone. The effort that has been used, the resources that have been used to remove just one person from a seat, it is out of the world. So I have colleagues here. I will allow them to say.
Hatua ya kuvuliwa madaraka ya unaibu kiranja kwa Seneta Edwin Watenya Sifuna kunaonekana kutuma ujumbe kuhusu mustakabali wa chama cha ODM na kudhihirisha mvutano uliopo kati ya pande mbili hasimu chamani humo. Haman Kamariki, KTN.